Rasail min alqalbi ila qulubikum. Risala hizi ndugu zangu bila shaka zatoka moyoni mwangu zije nyoyoni mwenyu, na kinachotoka moyoni kinakwenda moyoni, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala alla yukhayiba dhanni, iwe hivi ninavyoomba na ninavyotarajia mambo yawe hivyo. Kila Muislamu sahihi aliye ndani ya msikiti na nje ya msikiti anataka kusikiliza tu imam na khatib wa msikiti huu mnaosali atasema nini juu ya haya yaliyotokea. Ila shabab, nawaelekezea vijana, ila ikhwani, ndugu zangu, na kwanza nawaambia wallahi uhibbukum fillah, twawapendeni vijana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msiwe na shaka kwamba tunawaambia twataka kuwapoteza, wanushidu Allah ala dhalik. Wallahi twawapendeni, lakini twawaambieni yanayotoka ndani ya nafsi zetu. Antum sawaidul umma, nyinyi ndio sawaid, nyinyi ndio yani chombo muhimu, msingi muhimu katika jamii. Wallahi nawaomba vijana, nawaomba nendeni kwa mashekhe wenu, watukaneni, wapeni ukweli, waambieni uwazi, lakini kisha kaeni musikilize, sikilizeni tu, wapeni nafasi na wao wawaeleze, wapeni nafasi na wao wawapeni hujja, lakini msikimbie mashekhe wenu, kaeni nao karibu. Wallahi ma lakum ba'da Allahi ghairu mashaikhukum, hamuna nyinyi baada ya Allah isipokuwa ni hawa hawa mashekhe wenu. Kaeni, nimewaambia warekebisheni, wallahi alazim, watukaneni mbele yao, lakini wapeni na nafasi na wao wawaeleze, muwape masikilizi yenu mupate kusikia. Ni wadogo nyinyi umri yenu, watu wamesoma, watu wana khibra, watu wana experience. Kaeni muwasikilize kabla hamjakuja kujuta. Hii haraka hii, wakati huu shabab, wallahi ni wakati mmoja mzito sana. Unaweza kufanya mambo ndugu yangu ukaja ukajutia baada ya miaka. Sasa kabla hujafanya ya hasara, sasa hivi kuwa na subra, jikaze moyo wako, nenda kwa yoyote unayemuhisi huyu naweza kuzungumza na yeye, naweza kumuuliza maswali, kana yeye, uliza ufahamishwe. Lakini ndugu zangu, tusikubali kwenda hivi tunavyokwenda. Qad badat albaghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, wama tukhfi suduruhum akbar. Tutieni akili ndugu zangu Waislamu. Kwa nini sisi tuwadhania mazuri hawa kwamba hawawezi kutufitini sisi? Kwa nini kila tunaloliona tuwadhaniana sisi kwa sisi Waislamu? Kwa nini tusiwe na akili ya kufahamu huenda kuna mkono katikati wa msingi unaosema manake gawanya upate kuongoza?